Wakitoa maoni yao katika mafunzo maalum yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Kuwawezesha Vijana Kiuchumi ZAFAYCO, wadau kutoka sekta mbalimbali za vijana wamesema fursa nyingi hazijafikiwa zikiwemo za kilimo na uvuvi ambazo vijana wanaweza kuzitumia kwa kushirikiana na taasisi za serikali kupata mikopo ili kujikwamua kiuchumi.
Kama ni mashirika ya serikali na wao wangalichangia kiasi fulani katika hii mifuko kufanya huko mfuko wetu sustainable. Hii nadhani ingelisaidia kwa kiasi fulani kufanya kwamba huu mfuko wetu uweze kuendelea ili kuweza kuongeza chochote kile ambacho kitasaidia katika mifuko yetu.
Wao kama halmashauri wenyewe hawajaandaa, tunaita hiyo capacity building au training session, hata ku call upon wale vijana wenyewe wakawapa taaluma, ili mradi zile hela ziwe zinatumika.
Ya aina gani ya miradi ambayo iko promising kuweza kurevolve zile fund, kurejesha haraka zika revolve. Wanashindwa hapa. Wanahitaji msaada kutoka kwenye watu ambao pengine wanaona mbali, kulinki mawazo yao kuweza kuwasaidia.
Mwezeshaji wa mafunzo hayo, mshauri wa miradi ya SUZA Omar Jecha, amesema watajitahidi kuishauri serikali njia zaidi za kupata nyenzo au mafunzo zaidi ya kuwainua kiuchumi vijana itakayosaidia kupunguza utegemezi kwa vijana,
hasa kwa vijana wa vijijini, vijana ambao wanaishi na VVU na vijana ambao wana ulemavu wa aina mbalimbali. Wana timu ya watu 25 ambayo wanakwenda kwenye field na kufanya hiyo awareness creation maalum kwa vijana, kuamsha vijana. Niliwataja katika makundi maalum hayo waweze ku take opportunity na waweze kuomba hizo, waweze kutumia hizo pesa.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.